Mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, hii ni show special. Ndani ya show special today tuko na Hamisi. Hamisi atajieleza yeye ni nani, yeye ni nani na anafanya nini. Lakini kabla ya kujieleza yeye ni nani in deep, acha nikwambie kama juu juu tumjue ni nani, alafu then baadaye yeye mwenyewe atakwambia yeye ni nani. Hapa mbele yetu atasema, atajielezea kwamba yeye ni nani. Hamisi bwana ni kijana wa kizazi kipya, lakini changamoto kubwa sasa hivi hatumuoni kwenye tasnia ya muziki. Hicho ni kikubwa ambacho tayari tulimtafuta Silima ili tuweze kujua, tukizingatia kwa sasa hivi tasnia ya music inalipa, inaingiza mpunga, lakini Silima hayupo. Je, ni kitu gani kilimfika? Tukiangalia wenzake kina Fezi Brown wako vizuri na wanaendelea kufanya kazi vizuri, lakini yeye hayupo.
Yes, ndio.
Lakini kabla hatujaenda kwa Silima, kwa Hamisi akajitambulisha, basi nikukumbushe tu kama unahitaji kutembelea The Planet Media, sayari ya habari, sayari ya burudani, lazima kwanza ufike njia kuu.
Ndio.
Njia kuu wao wanajishughulisha kutengeneza skuta na wanauza mafuta ya aina yote zote za vyombo hivi vya moto. Kwa ukifika hapa unatengeneza skuta yako inakuwa vizuri, ndio unapata kutembea kwenye sayari ya burudani, sayari ya The Planet Media. Moja kwa moja sasa hivi tuende kwa Hamisi. Hamisi aweze kujitambulisha. Je, kwa nini hatumuoni kwenye muziki? Yeye ni nani? Hamisi, mambo vipi?
Mambo poa sana.
Hamisi, show special leo imekuja kwako. E bwana, kwa muda mrefu sana Hamisi hatuja kuona kwenye mziki wa kizazi kipya, na wewe uliingia kwa spidi kubwa sana Hamisi.
Ndio.
Ni kulikoni? Lakini je, kilichokufanya wewe ukaingia hasa katika hii tasnia ya music lakini baadaye ukakimbia ni kipi? Kwanza tuanze, ilikuwa kwaje ukaingia hapa, ni namna gani?
Kwanza nitoe
Lakini kabla kuanza jitambulishe, alafu tena baadaye.
Okay, kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwa siku ya leo kwanza kunitafuta na kunikumbuka kwamba kuna mtu bado yupo.
Ndio.
Kwa jina sasa mimi naitwa Hamisi. Hamisi, kwa hapa mtaani wanapenda kuniita manager. Aha. Wanapenda kuniita manager, na kweli mimi nilikuwa kwamba ni miongoni mwa hiyo tasnia ambayo jamaa aliongea hapa. Nilikuwa kwamba napenda sana, kwanza napenda sana mziki. Nilikuwa napenda sana mziki. Baada ya kupenda mziki nikajikuta kwamba naingia in deep na like, nilipenda.
Ndio.
Baada ya kupenda nikaja jifeel kwamba na mimi kufanya kile kitu.
Tayari ushakuwepo kwenye mziki.
Nilipenda. Na kabla ya kuimba mimi nilikutana na jamaa mmoja anaitwa Chief Kizinga. Bana, yule Chief Kizinga alikuwa ni mshikaji wangu, aliimba damu yangu, kama nyimbo ya damu yangu ile pale, ni kitambo sana.
Ndio.
Shafahamu. Baada ya kuimba imba nami nikaja jifeel, nikapenda kwamba ndiye alipo. Mwisho wa siku nikaja ingia na mimi nikapenda ile kitu ambacho anaimba.
Okay.
Yeah.
Silima, kwa mazingira yako ni ipi hasa kizazi chako katika mazingira ambayo tayari ulikuwepo, kwa sababu walikuwepo vijana wengi lakini sasa hivi hatuwaoni. Kipi kizazi chako katika music?
Okay, ni swala zuri sana kwa sababu sasa hivi tumeshazeeka, kwa sababu time is already past.
Ndio. Ndio.
Sasa hatuwezi tena kurudi kule. Tafahamu kizazi changu kwa sasa hivi wapo wengi tu, kama before yule Fezi Brown, anaitwa Fezi Brown sijui nani yule, kwa jina anaitwa Mao.
Yeah. Ndio.
Yule ni kizazi cha kwangu kwa sababu yule nilimzalisha mimi. Tafahamu, yule DJ anaitwa Suma, anapiga sana Mfoko Belo kule.
Ndio. Ndio.
Ni kizazi cha kwangu mimi kwa sababu wao walikuwa hawajui nini cha kufanya.
Ndio.
Sasa mimi ndio nilikuwa nakwenda kuwaanzisha na kuonyesha njia, lakini sasa hivi ushakuwa trend.
Okay. Ndio.
Sasa yeah.
Okay, Hamisi, twende kwamba wewe uliingia kwenye music. Ulivyoingia kule, kipi kilichokuwa kimekupa ugumu? Kwa sababu sasa hivi hatukuoni. Uko wapi?
Kwa kweli
Utarudi tena ama ni basi? Na kwa nini umesimama?
asante sana. Kwa kweli kwa kipindi kile nilipenda, ilikuwa just fun.
Ndio.
Kwa muda huu sasa hivi na mambo mengi sana, ukizingatia sasa hivi nishakuwa na family, wazee, ukicheki wazee, yani majukumu tayari sasa hivi yameshanisokota, sasa tunaita yashanisokota, yashanibana. Kwa hiyo siwezi tena mimi tena kurudi kwanza kufikiria njia hii ili initoe kimaisha.
Ndio. Kurudi tena kwenye music. Ndio. Ndio, sasa.
Tayari ameshakuwepo, nishatengeneza njia, wao ndio watatengeneza jina la kwangu ili lizidi kuwepo.
Liwe kubwa zaidi.
Lakini kwa mimi kusema kwamba nikae chini tena kurudi pale, I can't. Nitatafuta another way.
We. Kwa hiyo Hamisi, wewe ulipoingia unasema ilikuwa for fun, haukuingia kule kusema kwamba labda huku mimi naenda kutafuta itakuwa ni njia yangu ya maisha, napita hivi hivi ndo itaniletea riski na nitafika mbali nini, kama haikuwa hivyo, si ndio?
No. Kiukweli kwamba sikutarajia kabisa kwamba ile itakuwa ni kazi ya kwangu, kwamba ile iwe ni kazi ya kufanya mimi ininyanyue kwenye maisha yangu yote.
Ndio.
Ndipo kuwa opportunity kibao za kufanya.
Ah, sawa sawa, ndio.
Kwa hiyo mimi sikustiki tu kwenye kuimba au kudance kwa sababu yeah.
Ndio. Aya, sasa kama uliingia kule for fun kwa muda ambao tayari wewe uliingia, unahisi je kwamba it was the right time ama ilikuwa ni njia sahihi wewe ya kupita ama kwamba una regret kinamna fulani kwa muda ambao tayari uliingia pale?
No, for their time it was not a great time.
Ndio.
Sasa that why nikafanya decisions ya kuchange my formula of life.
Ndio.
Yeah, niliamua kwa their times. Sikutaka kwamba moja kwa moja kwamba nistiki kule iwe ni njia yangu ya life. Mi napenda music. I'm really deep of music.
Ndio.
Sasa napenda kudance, napenda kuimba, napenda kusikiliza because I'm in love of.
Ndio.
Shafahamu?
Yeah, sawa sawa, ndio.
Napenda sana. Sema tu kwamba shida sio interest yangu kwamba ni iwe the way of life.
Kwa ndio your life, yeah, yes, okay.
Yes. Yeah.
Okay. Je, unaonaje watu ambao tayari kama wameingia kwa sasa hivi kina Fezi Brown wanaingia, wao unaambiaje au una mtazamo gani kwao wao yani ambao tayari wao wameingia baada ya wewe kutoka kule
Kwa kweli mimi najiproud sana.
kupitia kwao?
Najiproud sana kupitia kwao kwa sababu kile kizazi ambacho nilikitoa kwangu kikiwa kinafanya vizuri ni big proud. Hata wewe mfano kama una mtoto kaambiwa kwamba sasa hivi yuko degrees au mtoto wako kwamba sasa hivi anagombea kitu fulani, so you will feel.
I feel good, yeah.
Sasa hata mimi najifeel kwa hivyo, najiproud.
Na je uko karibu nao sasa hivi ama wao wako wao kama wao wana management nyingine ama kuna uko na ukaribu nao?
Yeah. No, yeah. Acha niseme for the moment I don't have a time.
Kwa sasa hivi tasnia ya music imekuwa ni kubwa, unaiona kwamba ina favor, inalipa. Wewe unaionaje sasa hivi?
Kwa kweli kwa wale ambao tayari wanafanya hicho kitu, kiukweli inapatia faida. Hiyo be honest kwamba ni kweli inapatia faida, lakini sasa kwa mimi kwa njia ile pale nikaona kwamba sio sahihi. Ni sahihi kwa wale ambao wanaweza.
Ndio.
Nilijikuta kwamba siwezi, sio kwamba siwezi, naweza, lakini yale majukumu yalijanifuata.
Lakini majukumu yale yalikuwa kuja pale pale.
Then mimi mwenyewe kutokana na target zangu nikaona kwamba nijibest sehemu nyingine, sio kama ni best na kule. Sasa kwa njia ile pale naachia wengine, kwa sababu kule tushakuwa ni wengi
Ndio, ndio, sawa sawa.
kama Nungwi na maduka ya mchele ya Nungwi, kwa sababu ukisema Nungwi ukihesabu maduka ni mengi kuliko wale wanunuzi.
Ndio. Kila nyumba ina duka. Wanunuaji.
Sasa kwa kusema kwamba na sisi yani kwamba tuendelee kwamba na sisi tuendelee kwamba kuzidi kujazana, kuwekana kwamba kila mmoja awe hivi, kila mmoja awe hivi.
Ndio. Ndio.
Sasa inakuwa mwisho wa siku inakuwa nothing, kwa sababu mwisho wa siku unasikia mara huyu kafanya hivi, huyu hadi utafute skendo.
Ndio.
Sasa skendo, kisha utafuta skendo kama ni kiki fulani.
Ndio. Ili iweze kuku.
Lakini sasa mimi na trust my way. Sasa I trust my way.
Ndio.
Sasa hiki ninachokifanya
Hakihitaji kiki.
hazihitaji kiki, hazihitaji kuwa trending kubwa, inahitaji kwamba promotions kwa pale ambapo nipo.
Ndio.
So that why nimejikita kwa huku ambapo nipo sasa hivi, sababu kuliko kule ambapo lazima kwamba nitumie jasho kubwa sana. Hata huku ambapo nipo sasa hivi utafutaji wangu wa riziki natumia nguvu, sababu sio kwamba situmii, natumia nguvu mno, lakini different na kule, sababu kwa in short kwamba that way not good for me, lakini I think this is the which yeah, which you have it, it can be the best way for the moment, ukizingatia kwamba mimi nipo na families, then ukizingatia I respect anyone, shona, I respect anyone, then if I do like kama vile no, wapo na kutokana na kwamba my religions, alafu na kutokana na wazazi wangu the way walivyo,
Ndio. Ndio. The best way that you choose. Yeah, ndio. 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 Kwani naona
Kiukweli kwamba kwa vile yani wanahisi kama na
Sa Hamisi, una maoni gani kwa ambao tayari wapo kwenye tasnia ya music sasa hivi, hasa hao vijana tuliokuwepo nao Nungwi?
yeah. Okay. Kwa kweli mimi nachopenda niwaambie wao, huo ni kama ushauri, wazidi kukata buti, wawe na moyo wa upendo, so wasiwe na moyo kwamba kujiona kama mimi tayari nishakuwa hivi, nishatoa track mbili, track tatu, napata show ndogo ndogo, akajiona kwamba tayari ameshakuwa stars.
Ndio.
No, kwamba hata kidogo ambacho unachokipata wewe huoni kwamba unakula sasa hivi kama chakula unashiba, lakini still ile shiba isikufanye kwamba wewe tena ikakuleva nikasema hiki nilichobakiza na mwaga wakati siku bado haijapita. Ushafahamu? Kwa sababu kama ushakuwa trend kwenye mwaka mmoja, lakini angalia miaka mbele.
Ndio.
Ushafahamu? Angalia nyuma yako pia, kuna nani wanakuja na nani wanafanya nini, watakuja kufanya vizuri zaidi hapo.
Ndio.
Ushafahamu? Na kule mbele kama ushajiona muda huu ushakuwa kwenye trending, ukasema mimi ndio nitakuwa milele. No, haiwezekani kuwa hivyo. Ushafahamu? Ni lazima kwamba wajibalance wao wenyewe kwamba isiwe hivi, acha iwe hivi. Ushafahamu? Kwa chochote wanachokifanya kwamba wanahitaji kwamba iwe balance. Sio kwamba tayari wewe ushaonekana kwamba upo huku, uko kwenye mamedia, uko kwenye nini, still ukajaribu yani kuchukua ni kwamba ukajaribu kwamba kujiweka on top, tena ukaanza kudharau ambao wanakusikiliza, ukaanza kudharau wanaokupa ushauri, ukaanza kudharau kwa sababu mtu fulani pengine hawezi kwamba kuendana na huu times na huu muda, hata nipo ushauri siwezi kumsikiliza kwa sababu haupo kwenye ile times.
Ndio.
No, wachukue maoni, shafahamu, wakubaliane na upepo ulivyo, shafahamu, then wasijaribu kwamba kujifeel kwamba wao tayari wameshakuwa on top. No, bado safari bado ndefu. Sababu waangalie weza wao, wana miaka 20, wana miaka 15, wana miaka 7, lakini still hawaji proud.
Wanapambana.
Shafahamu. Sasa yeye asijaona mtu kwamba anapata shavu kwa sababu kapanda kwenye jukwaa then akaenda kubebwa na mtu akajiona mimi tayari nimeshamaliza. No.
Ndio.
Shafahamu, angalia ni okay, wewe unaenda kwenye jukwaa lakini unapata bei gani? Shafahamu. Sasa kile ambacho unakipata ni pengine kikubwa kidogo kikipi. Shafahamu.
Silima, kwa hawa wasanii wa kwetu hapa ambao tayari unatoa ushauri kwao, unadhani kwamba kwao tayari kulishakuwa na tija ya hii sanaa wanaoifanya?
Of course kwa sababu nilichoamini mimi tayari wameshakuwa na hiyo tija ya kuwa kwenye hii sanaa, kwa sababu wanaonekana wapo in deep. Shafahamu, wana feel, kwa sababu hata mtu ukimsikiza track zake unajifeel kwamba jamaa kweli anaweza. Shafahamu, kwa sababu anaimba kwa hisia, anaimba kile ambacho kipo.
Ndio.
Shafahamu, wajaribu kuchange.
Ndio.
Shafahamu, wajaribu kuchange kila muda kwamba wanaangalia upepo, waangalie upepo ule kwamba upepo wa sasa hivi, ngoma za sasa hivi zipo vipi, ili kwa ajili ya kufanya biashara, kwa sababu before ilikuwa kama kwetu ilikuwa muziki just for fans, lakini sasa hivi muziki ni biashara.
Ni biashara, ndio.
Sasa ili upate show na ulipe hela nzuri kwenye show ambayo anakuta, inatakiwa wewe ambaye unafanya kile kitu, shafahamu, ajaribu kupeleka ule muziki wake kutokana na ule upepo ambao upo. Angalie mashabiki nini wanapenda, shafahamu, asikilize mshabiki nini anataka.
Ndio.
Hapo atafika mbali, na ile hela ambayo atakuwa analipa ndogo ndogo atakuwa anakuja kulipa kwa mara mbili tatu yake kwa baadaye.
Ndio.
Ehe.
Okay, hii ni show special. Siku ya leo tuko na Hamisi, wanamuita Hamisi Silima. Napenda sana kumuita Silima kutumia jina la mzee. Karibu katika The Planet Media, na ili uweze kufika katika sayari hii ya habari ya burudani, ina mambo mengi sana. Unahitajika kwanza, lazima utafute skuta yako, na kama skuta yako iko kidogo haiko fresh, kwa sababu sayari ni kubwa hii, kutembea ili uweze kuona habari zilizokuwemo ndani yake kama hivi special show, misha za mpambanaji na vitu vingine, basi njoo hapa. Kuna sehemu moja hapa inaitwa Njia Kuu, iko karibu na Shapo. Hapa wanatengeneza skuta yako inakuwa vizuri sana, na pia wana kila kitu, wakitaka kukuwekea sawa, ikiwa kuripea na vitu vingine vingi vinapatikana hapa Njia Kuu. Ukifika hapa basi skuta yako iko vizuri na utapata kutembea ndani ya sayari pendwa, sayari ya burudani, The Planet Media. Silima, Tulikuwa naye leo hapa. Basi tu nikwambie usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare katika sayari yako pendwa The Planet Media. Hii ni show special. Silima huyu hapa kwa mara ya mwisho, acha labda atuage Silima. Silima, la kumalizia, una jambo gani la kusema kwamba unamalizia?
Okay, mimi nachomalizia kwamba nitashukuru sana kwa wale ambao kwanza subscribe hii channel, then nitaambia karibuni kwenye njia kuu. Pia hii sehemu sio kwamba unakuja tu kukaa, kwamba unasubiri chombo cha kwako kinatengenezwa, alafu pembeni yetu pale pana sehemu ya kula, unapata kula, unapata kushiba, sio kwamba unakaa kizembe. Asanteni sana kwa kunisikiliza, karibuni.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji wa The Planet Media. Kwa mara nyingine tena niseme bye.